Watanzania wanaositasita kutumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini wameombwa kuondokana na mtazamo huo finyu, kwani bidhaa hizo zina ubora wa kimataifa. Steven Ndibalema ni mkurugenzi mtendaji wa Lubinga Arts Product inayojihusisha na zana za kuchonga pamoja na kuchora, ambapo ameutoa wito huo kwenye viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma anakoshiriki maonyesho hayo.
Kwa kweli kwa baadhi ya Watanzania ambao bado wana sita sita kununua hizi bidhaa zetu sasa hivi, sasa mimi yani nawaomba sana waondokane na huo mtazamo finyu wa kufikiri kwamba bidhaa zetu sisi labda hazina thamani. Sasa hivi hata hao wenyewe wazungu ambao mnafikiri kwamba labda bidhaa zao ndio bora zaidi, wenyewe wamekuwa wakija kununua, ndio wamekuwa wateja wazuri zaidi kununua bidhaa zetu. Kwa hiyo kama wale wenzetu ambao wanajua thamani, maana ya thamani, wewe Mtanzania unashindwaje kuchukua kuona kwamba yani kitu kinachotoka kwa Mtanzania mwenzio, kitu kinachotoka Tanzania, alafu wewe uone kwamba ni bidhaa ambayo haifai. Kwa hiyo tuondokane na hiyo dhana potofu kwamba vitu vinavyotoka nje ndio bora zaidi kuliko bidhaa zetu.
Hata hivyo, Ndibalema amesema kumeanza kuwa na mwamko wa baadhi ya Watanzania kuanza kupenda vya nyumbani, huku akiainisha aina ya bidhaa anazotengeneza na jinsi anavyozipa thamani.
Sasa hivi kuna mwamko wa Watanzania kuanza kuhisi kwamba wanaweza kavaa bidhaa zao kuliko kuvaa bidhaa za nje. Na sisi bahati nzuri hata hizi t-shirt kwa mfano kama hizi t-shirt ni zina kiwango bora manga. Kwa hiyo kwa kiwango tu hiki ina maana kwamba zinaweza zikavaliwa yani ndani, kwa soko la ndani na hata soko la nje. Hata batiki zetu kwa kweli ukiangalia kiwango cha kitambaa kinachotumika, kiwango cha nani tunatumia material ya nani ya bazee. Kwa hiyo ina maana kwamba yani mteja wa ndani na mteja wa nje bado anaweza akatumia hivi vitambaa ambavyo tumetengeneza katika staili ya batiki na tie and dye. Na hizi ni bidhaa zetu kama mnavyoziona, kama t-shirt unayoona kabisa ni t-shirt nzuri zenye ubora wa hali ya juu, manga. Kwa hiyo tunazitengeneza, tunazibadilisha kupata thamani, tunazipa thamani mpya baada ya zikiwa plain, lakini tunazitengeneza katika nani mtindo wa batiki au tie and dye, lakini vile vile tunaziongezea na majina kama kwa mfano kama ile Humanity au ile Kilimanjaro, Serengeti. Lakini mbali na hizo t-shirt vile vile tunatengeneza na mabatiki. Batiki zetu ziko tofauti sana na batiki za watu wengine. Batiki zetu tunatengeneza sisi wenyewe. Tunatengeneza kwa maana ya kwamba tunachukua material tunanunua, lakini tunaongezea vile vile thamani kwa maana ya kwamba zinakuwa ni batiki sasa. Na ikishakuwa batiki tunatengeneza maua yetu wenyewe tofauti kabisa na maua ya watu wengine ambao wenzetu huwa wanakwenda kununua maua. Maua ambayo yatengenezwa na mtu mmoja lakini yanauzwa madukani. Lakini sisi wenyewe tunatengeneza maua yetu wenyewe. Kwa hiyo utakuta sisi batiki zetu zinakuwa ziko tofauti sana na batiki za watu wengine. Lakini mimi vile vile kama mtaalamu wa rangi, najua namna gani ya kutengeneza rangi, kuchanganya rangi ambazo zinaweza zikaleta picha tofauti kidogo na wenzetu wanaotumia labda rangi moja au na kitu kama hicho.
Mtanzania unapofika kwenye mabanda ya maliasili na utalii, kabla ya kuwafikia wanyama, utakutana na Ndibalema, mbunifu wa ngoma za mapambo pamoja na meza ngoma. John Israeli wa Banda Media, Dodoma, Tanzania.